Utawala na fedha kutoka taasisi ni asasi ya Tuelimike ya mkoani Katavi alikuwa akitupitisha katika swala la vijana kupata mikopo, na akiwa alikuwa anatuambia vitu gani ambavyo mtu anatakiwa kuwa navyo na ngazi zile unatakiwa kupita. Nadhani tulikuwa tumefika kwa afisa maendeleo, unatakiwa au katibu kata afahamu nyinyi ni kina nani.
Ndio, kwa sababu hii mikopo tunasisitiza au tunaambiwa katika ule utaratibu na miongozo iliyotolewa ni kwamba wawe wakazi wa pahala husika, pahala pamoja, kwa maana mahali pamoja, si ndio? Kwa sababu hii mikopo ili uwe urahisi wa kupatikana, ndio maana wanasema tuwe katika vikundi hivi, vikundi viwe vya watu wa mahali pamoja, ili uwe urahisishaji wa nini, wa marejesho ya hizi fedha. Kwa hiyo lazima tuhakikishe wanakuwa watu wa sehemu moja, ili kufanya ufuatiliaji wa maendeleo yao wanapokuwa wamepata ile mikopo na shughuli wanazofanya zina matokeo, hazina matokeo. Kama hazina matokeo tunashauriana vipi? Na kama zina matokeo tunasisitiza vipi kuhakikisha kwamba wanafanya nini, wanaendelea kufanya uzalishaji na kufanya marejesho ya hizi fedha ili wengine wafanye nini, wapate, kwa sababu walengwa ni wote na wanatolewa kwa awamu. Hazitolewi kwa sababu mnaweza mkaomba watu 100 lakini wakapata watu 30, watu 20, wengine wanabaki. Kwa hiyo zile fedha lazima zifanye nini? Zirejeshwe tena, hao makundi ya watu wengine walioomba zifanye nini?
Wapewe na yenyewe.
Zije wapewe nao waweze kufanya nini? Shughuli zile wanazokusudia.
Kwa hiyo mchakato wa kujaza hizo fomu na kupita kwa hao viongozi wote unachukua muda gani?
Inategemeana na uchangamfu wenu, kwa sababu hizi fomu zinaandaliwa, baada hapo zinaingizwa kwenye mfumo, na huu mfumo unaitwa Wezesha Poto, ni online, ambao kama hata kwenye kundi lao, kwenye hicho kundi wapo na wataalamu wa masuala ya TEHAMA, inakuwa rahisi kwa sababu wakimaliza kuzipitisha viongozi kwa mkono kuzisaini, kuthibitisha taarifa zile, baada hapo zinakuwa scanned, zinaingizwa nini kwenye mfumo, na kwenye mfumo unatengeneza akaunti.
Okay.
Ukitengeneza akaunti unafungua email, una create email ya kikundi na password, then unapata access ya kuingia kwenye mfumo. Ukiingia kwenye mfumo, kila mwana kikundi lazima awe na NIDA. Kila mwana kikundi lazima awe na nini? Na NIDA. Ndio kigezo mojawapo kikubwa ili uweze kusajiliwa nini kwenye mfumo, kwa sababu tunaingiza NIDA yako kwenye mfumo kupata nini? Taarifa zako. Kwa hiyo lazima uwe na nini?
Aha.
Na NIDA.
Na NIDA.
Ukishakuwa na NIDA tunajua ni Mtanzania, si ndio? Lakini pia tunajua una umri wa miaka zaidi ya 18 na kufanya nini? Na kuendelea. Unaweza ukajitolea ridhaa mwenyewe katika zile shughuli au mambo unaofanya nini?
Unayofanya. Kwa hiyo hapa tumeshafungua email, tumeshathibitisha tuna NIDA.
Unaofanya.
Saa ngapi pesa zinaingia?
Kuna utaratibu pia wa kuapprove. Kuna watu wanaothibitisha zile pesa kwa sababu zimeshatoka ngazi ya nini? Ya huku ya kijiji na kata, zimeenda halmashauri. Halmashauri zikifika kule zitaenda kwa mkuu wa idara ya maendeleo, kwa maana afisa maendeleo wilaya, si ndio? Naye atapitia zile taarifa, kwa maana vile viambata ndivyo. Akishapitia vile viambata, baada hapo yeye atatoa nini? Cheti cha usajili. Akitoa cheti cha usajili kitarudi kwa wanakikundi. Baada ya hapo naye atapeleka mbele kwenye ngazi ya juu kwa maamuzi zaidi, kwa mkurugenzi.
Ngazi ipi ya juu hapa? Okay.
Ikishaenda kwa mkurugenzi kule ndo sasa kuna mchakato unafanyika pale, kuna viongozi wanakutana, kwa maana ya madiwani, kwa sababu hizi fedha tunajua ni za watu, sio za mkurugenzi peke yake, kuna viongozi mbalimbali.
Kwa kikao lazima kikae kuidhinisha hizo fedha.
Kwa sababu pia tunaepuka ubadhirifu na upotevu wa hizi fedha, isije kaonekana kwamba alikula bwana Alkado tu bana, si kweli. Lakini tulipokuwa tunaidhinisha hizi fedha tulikuwa watu wengi, tulikuwa viongozi mbalimbali, kwa maana mkurugenzi, tulikuwa madiwani, wenye vitu halmashauri, tulipitia na kujithibitisha kwamba hawa watu kweli ni sahihi na taarifa zao walizotoa sahihi, na hii shughuli wanaenda kufanya kweli ni shughuli yenye kuleta matokeo. Kwa basi tuwape hizi fedha. Wakishawapa zile fedha basi zinarudi kwenye akaunti ya kikundi, na utoaji wa ule fedha hatuendi kutoa kama unatoa personal account. Ile ni akaunti ya kikundi. Lazima tuandike nyaraka ya kuomba kutoa zile fedha, na itapita kwa viongozi wao na kwa wanakikundi kwa kuthibitisha na wanakikundi. Na wakati huo mnakuwa mmefungua akaunti ya kikundi, si akaunti ya mtu
Ambayo na saini zenu wote.
wote. Sababu pia pale nyuma Mwitasa sisi mna saini wote, lakini pia kuna watu tutakaowachagua sisi katika nini kikundi chetu, kundi A, kundi B, watakaotusaidia kwenda kutoa nini fedha za hichi kikundi, kwa sababu kuna uongozi pia kwenye kikundi, mwenyekiti, katibu, mhasibu na wajumbe.
Ndio.
Na hizi fedha zinapokuwa zinaenda kutoka, tunachukua makundi, kila kundi mwenyekiti, mhasibu, mjumbe na mtu mwingine kutoka katika kikundi, si ndio?
Ameuliza swali hapa King Keke kwamba huo mchakato unachukua muda gani kupata hizo fedha?
Sina muda exact, inategemea tuna uchangamfu wenu katika kufuatilia nini.
Lakini kwa experience yako
Inaweza kachukua wiki.
Kwa experience yangu
wewe ambao umeona, umeobserve nini?
Inafika wiki, inafika mwezi.
Yeah, inafika.
Mwezi?
Yeah, inafika. Inafika.
Mimi nataka nibaki hapo. Nataka nibaki hapo. Hii 10% vijana wale wengi wanaikatia tamaa ni kwa sababu kuna wengine wanakuwa wanataka na wanaingia kwenye taratibu, wanaweza kufika mpaka miezi 6, inafika mwaka bado wanakuwa hawajapata. Sijajua upande wanakotokea hali ikoje. Nimezungumzia Zanzibar, lakini swali lingine, mikoa hii ambayo iko karibu na mipaka ya nchi mbalimbali, Tanzania tumezungukwa na nchi 8, imekuwa na changamoto nyingine ya upatikanaji wa vitambulisho vya taifa. Atupe tathmini kwake, hali ikoje?
Katavi.
Kwa mkoa wa Katavi tunashukuru wale upatikanaji wa vitambulisho si tete sana. Vitambulisho vinaendelea kutolewa na mamlaka husika, ambapo kuna ofisi za NIDA zipo pale, ni utaratibu tu kufuata. Unafika unachukua fomu kwa mtendaji, anakusaidia kusaini na kuhakiki zile taarifa. Baada hapo unaenda pale wanapotolea vitambulisho. Nadhani ukienda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya mkoa wa Katavi, kuna kitengo kinahusiana na utoaji wa nini hivi vitambulisho vya taifa NIDA. Baada ya kukamilisha hizi taarifa, nadhani ndani ya siku 3-4 zile taarifa na kurudisha feedback kwenye simu yako. Lakini pia kuna swala la pili umeuliza kwamba kuna watu wanakaa wanakata tamaa baada ya kukaa muda mrefu, si ndio? Tukumbuke pia kwenye utoaji wa mikopo kuna changamoto mbalimbali zipo. Kwa uzoefu wangu na experience ambayo nimekumbana nayo, si ndio? Kuna changamoto upande wa muombaji na kuna changamoto upande wa nini? Wa halmashauri. Si tunaelewana? Ndani ya vikundi vingi kunatokeaga na migogoro, mkumbuke. Sio kwamba wale wamekaa nao wako safe. Nao kuna namna inakuwa wana changamoto. Sababu unakuta haya, wewe sasa hivi uko unatafuta hapa, si ndio? Ni mkazi wa hapo, umepata kazi labda wapi? Moshi, umeondoka, umetoka Katavi uko Moshi. Tayari tafsiri yake kwamba umepata kazi, unaweza kufanya shughuli zako, umetoka ndani ya kikundi. Ukitoka ndani ya kikundi, mwingine amepata kazi labda ameenda zake Mbeya, ametoka. Sasa unakuta ndani ya hichi kikundi pia mnapungua, mkishapungua sasa ndio changamoto inaanzia hapo. Na muda mwingine unakuta mtu mwingine anakuambia hizi hela mimi nataka 30% ya hizi hela. Sasa mnakuta nyinyi wenyewe mnaanza kufanya nini? Kuvurugana. Kwa mwisho wa siku mnafanya nini? Mnavunjika, zile hela mpati. Lakini pia unakuta ukisharudi ndani ya halmashauri pia kuna muda tumesema nini? Hela haitoki serikali kuu. Ni makusanyo ya mapato ndani ya nini? Ya
Halmashauri.
Halmashauri.
halmashauri. Unakuta muda mwingine kuna changamoto katika upatikanaji wa nini? Haya mapato. Sasa kama hamna mapato, sisi tunakupa nini mshahara wetu? Kwa hiyo unakuta nao nini? Ni changamoto.
Changamoto.
Sababu unakuta kuna muda kweli mapato tunakusanya yanakuwepo vizuri. Na kuna muda unakuta kuna changamoto zinatokea, mapato yanafika wapi? Yanakuwa chini. Hauwezi ukatoa hela kwa watu wote. Watapata wachache, wachache watabaki, na unakuta ndio wanakaa mpaka miezi 6, ila kuna wengine walipata nyuma. Kwa hiyo unakuta tunatoa kwa awamu kulingana na nini? Makusanyo ya mapato.
Na inapokuja kwenye kufanya marejesho, kuna watu huwa wanaingia mitini.
Hiyo ndo changamoto kubwa sana ambayo ipo kwa vijana. Kwa sababu wengi tunapoomba hizi fedha tumeombea kufanya shughuli ya kikundi. Lakini mwisho wa siku sisi tutafanya follow up, au tunapokuwa na viongozi tunafanya follow up, tunafanya ufuatiliaji, unakuta ni kwamba hawa watu tunaenda tunawatembelea siku ya kwanza mwezi, unakuta inaonekana wanafanya kazi ya kikundi kimoja, mradi wa kikundi. Lakini kumbe si mradi wa kikundi, ni kama vijana tunasema wanazuga au bosheni. Ni kwamba ni mchongo. Imekaa kama mchongo tu, lakini unakuta zile fedha zimetawanywa. Kila mtu amechukua kiasi chake. Ambao mwisho wa siku tunapoendelea kufanya ufuatiliaji unakuta aliyebaki ni watu hawa ambao ni wakazi wa pale. Si umeona bana? Sasa tunapofanya ufuatiliaji unakuta ukija ukiuliza, Kikeke yuko wapi? Kikeke yuko Zanzibar. Si alichukua hela yetu eh. Tunampigia Kikeke, niko navua dagaa, nitawacheki baadaye. Imeisha hiyo. Tunataka si fedha. Tunauliza bosi yuko wapi mwingine? Yule jamaa alishatoka sasa hivi ni Devaloli anaelekea zake huko si Uganda. Haieleweki. Kwa hiyo unakuta hawa watu wale wameshafanya nini? Wamevunjika, lakini mwanzo tuliambiwa wanafanya kazi ya nini? Ya pamoja, lakini kumbe walikuwa wanatufanyia kama boshe, na ambao unakuta ule muda wakishatoka pale ule mradi unakufa. Sasa kuja kurejesha ndio inakuwa sasa utata.
Hawaweki dhamana chochote.
Dhamana inakuwepo ndani ya kikundi kati yao wenyewe. Na ndio maana wanaobaki itabidi watupe taarifa kamili za ambao hawapo. Kwa sababu tunachosisitiza pia wanapokuwa ndani ya kikundi wahakikishe basi wanalindana wao wenyewe kwa kuwekeana nini? Dhamana. Wanawekeana utaratibu wa ndani. Na ndio maana tunasisitiza wewe watu hapa ala pamoja na wanaojuana.
Na ni hatua zipi ambazo halmashauri inaweza ikachukua? Tuassume kwamba halmashauri imejidhihirisha kwamba kulikuwa kuna boshen. Ni hatua zipi inaweza ikachukuliwa katika pengine hatua zinazochukuliwa labda hazikidhi labda kuogopesha watu ambao sio waaminifu?
Hatua zinachukuliwa.
Na ni zipi kwa mfano wake?
Mfano kwa uzoefu niliopo nao mimi ni kwamba kuna muda inafika mpaka inabidi watumie vyombo vya dola, kwa maana ya polisi, kuwafikia watu. Watakao kutwa basi itabidi wachukuliwe wakajibie taarifa za wenzao, kwa sababu tunasema sisi wote tumekaa hapa ndani, si ndio? Wote tuko kata ya Crown, bwana Kikeke, mimi Alkado hapa na bosi hapa na bwana mkubwa pale, si ndio? Kwamba wote sisi tunajuana vizuri, kwamba ukienda hapa ni kwa Kikeke, ukirudi hapa ni kwa Alkado, hapa kwa tajiri, pale kwa bwana mkubwa, si ndio? Tafsiri yake na maana yake usiponiona mimi ukimkuta Kikeke atasema taarifa zangu kwa ufasaha, si ndio? Na ndio maana nasisitiza moyo watu hapala pamoja.
Pamoja.
Kwa ukinibeba mimi nitasema taarifa zako. Nitasema tu.
Kuna mtu ambaye kufungwa kwa kutolipa, lakini kesi ya madai hiyo. Anyway.
Hawafungwi lakini.
Sasa Rama.
Kuna swali lingine hapa.
Ndio.
Utafiti ambao mimi nimekuwa mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia sana utoaji wa mikopo 10%. Cha kwanza, halmashauri nyingi Tanzania zimekuwa kimya sana kwenye kutoa hamasa na elimu kabla ya mikopo. Kwao wao ikoje? Lakini elimu yenyewe sasa kwa vijana na kuchangamkia fursa hii, na amezungumza hapo, vijana wamekuwa na haraka sana kutaka fedha za haraka. Wao wako katika kiwango gani cha utoaji wa elimu, lakini si elimu, hamasa yenyewe? Na si vibaya akatupa takwimu, kuna vikundi vingapi na kiasi gani cha mikopo kimetolewa?
Hamasa yenyewe iko vizuri kwa sababu katika kata yangu mimi ndani ya halmashauri ya wilaya ya Nsimbo wanajitahidi sana
Nye nani halmashauri ina fedha nyingi, sio?
kiasi chake, sio nyingi ila kiasi chake. Tunaelewana, ni kiasi chake, sio mingi sana, sio chache sana, zipo. Tunashukuru ndani ya halmashauri yetu tunapata maafisa maendeleo wengi na wanajitahidi kwa sababu ni watu ambao wanaishi katika mazingira hayo. Kwa muda mwingi kupitia mikutano ya hadhara, vikao kwenye hizi taasisi, tunafika tunawapa elimu kupitia hiyo mikutano na sehemu tunazokuwa tunakutana kutana, kwa sababu pia kuna vituo vya bodaboda na hususan pia kwa hawa vijana wanakuja kutaka kuomba mikopo, kabla ya kumpa mkopo, si ndio? Kufuatilia vitu vingine, sio nyaraka, vitu gani. Kitu cha kwanza tunawaita, tunawapa elimu, tunawaelimisha ili waweze kujitathmini pia na wao kwamba tunaenda kuomba hizi fedha, je, tulichopangilia ukifanya kitakuwa na matunda, kitakuwa na matokeo? Kwa ni vile unakuta inasaidia kufanya nini? Maamuzi sahihi. Kwa sababu sasa hivi ni mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu hapa, si ndio? Mwezi wa tatu mtu anakuja anakuambia naomba mkopo nikalime. Kwa mikoa yetu kule unakuta ndio mvua zinaelekea wapi? Mwisho. Unalimaje mahindi mwezi wa tatu? Tafsiri yake na maana yake utalima mahindi ya kumwagilia utaweza. Nje na hapo utataka uje usema tunaomba mtusaidie mkopo wa kuseti drip irrigation system katika shamba letu tuweze kufanya uzalishaji wa muda wote. Na si kusema kwamba niende nikafanye kilimo tu kama kilimo. Lazima tuangalie na muda na hiyo fedha unaenda kuomba na ile shughuli unategemea kwenda kufanya, si ndio? Lakini pia kuna watu wa usafirishaji almaarufu tunaita mjini kama boda boda, si ndio? Pia tunawaita, tunakaa nao chini, sawa jamani, mnaomba hizi fedha, lakini je, mnafuata zile hatua nyingine za kiusalama? Mmeenda kutafuta leseni za udereva huko? Mzingatie kuvaa hizo kofia na nguo nyingine, muwe na vituo maalum na mjisajili muweze kutambulika na vitu kama hivyo hapo, ili iwe nini, iwe rahisi. Lakini pia kuna swali jingine ambalo umelisemea kuhusiana na vikundi. Pia nashukuru nimebahatika kuwa mtu mmoja wapo ambao nimekaa na huu mfumo, lakini pia niliweza kupata mafunzo ABC kuhusiana na mfumo wa Wezesha Poto, kwa maana mfumo wa uombaji wa mikopo. Kwa hiyo unaujua vizuri.
Mna vikundi vingapi? Alikuwa anauliza Ramabi hapo kwenu.
Kwa vikundi ni vingi kidogo kwa idadi naweza nisiwe nao, ila sio chini ya vikundi 15. So, havijapata vyote, ila nusu ya vimepata.
Vyote vimepata mkopo?
Kwa sababu mwaka juzi kuna vikundi fulani kama viwili hivi tumetoa zaidi ya milioni 45.
Kwa kila kimoja.
Viwili vyote toto yake. Kwa sababu hii mikopo inapatikana kulingana na ile shughuli mnaenda kufanya, kwa sababu pia mnaandika na andiko la nini, ombi la mkopo. Kwa
Najaribu kuangalia kuna taasisi ambazo wakiwa wanatoa mikopo, kwa mfano kwa mfanya biashara, taasisi private, wengine wanakuambia labda wananunua vifaa, capital goods, yani vile vifaa vya vitendea kazi. Kwa mfano kikundi cha vijana labda wanataka labda kulima, wanaambia labda nyie labda mkopo ambao tutawapa labda ni pawatila.
Yeah.
Ama labda vijana wanataka labda wana mradi wa kusaga mahindi, nyie mtanunuliwa mashine ya kusaga mahindi.
Yeah.
Hii inasaidia kwamba hata halmashauri ikiona wao wanasuasua, wanaweza wakachukua kile kifaa ama wakakopesha kundi lingine ama wakarecover ile pesa. Namna gani ambako mnawasaidia wa maafisa maendeleo ya jamii labda kuwa na tekniki ambazo zinaleta balance ili isiwe kikwazo kwa kukopesha watu wengine?
Sawa. Na changamoto kubwa ambayo ilikuwepo ni hiyo, kuwapa vijana fedha cash moja kwa moja, si ndio? Ambapo sasa hivi sana tunachotizamia ni kulingana na shughuli mtu anaenda kufanya, si ndio? Kama nilivyosema, unakuja kufanya shughuli za kilimo, tutaangalia na msimu ule, kwa sababu pia tunakuwa na wataalamu tofauti tofauti. Kwamba mimi nataka kufanya shughuli za kilimo, tutamuita expert na ile mtaalamu wa kilimo pale, na watu wa pembejeo watafika pale, watatushauri vitu gani vifanyike, lakini pia atatusaidia kuwapa elimu kwa wale watu tunapowapa nini elimu. Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo tunakuwa tunatambua mahitaji ya watu. Kwa hiyo inatupunguzia sisi kutoa kile kiasi cha keshi. Tunataka kufanya mfumo wa drip irrigation. Hao watu waliomba mkopo kiasi gani? Huu mkopo tunaambia hautoshi. Kuna namna tunataka kufanya ili tuweze kuhakikisha kwamba tunapata kitu ambacho tunaenda kufanya uzalishaji wa moja kwa moja, msije mkaanza tena kuingia mfukoni kufanya nini? Kuumia. Na mara nyingi katika halmashauri zetu, kwa mfano kama mikoa yetu kule ina maeneo makubwa ambayo ni open space. Kwa hiyo unakuta hata maeneo yanawapa nini? Bure. Ili hali tu watu wawepo kila siku kufanya wapi pale kazini kwao wanafanya nini? Shughuli zao. Lakini pia hata yani hatupendelei sana kutoa fedha na hatushauriwi sana kutoa fedha kwa sababu unajua fedha ina mambo mengi.
Kwa mnanunua mashine, mnanunulia mashine kama ngapi?
Sana ni vifaa. Ukija bodaboda, tunajua ni msafirishaji, unasafirisha hela, unasafirisha watu. Unasafirisha watu, unatumia nini? Pikipiki.
Ndio.
Sawa, unataka pikipiki aina gani? Fecon, King Lion, TVS na mambo kama yale pale.
Safi sana.
Si umeona bana?
Kwa hiyo unapewa kitendea kazi kile.
Ya, mimi nataka King Lion 150.9A, pesa ngapi? 3,200,000. Okay, sawa. Nenda kwa supplier kule kafanye quotation, tuletee, tuangalie bei zao zimekaaje. Baada ya hapo mkifanya vile sisi tutaenda kulipa nini? Supplier. Lakini ukishamaliza, ukishafanya vile, ile kadi ya pikipiki tutaomba tubaki nao wapi? Sisi. Ukimaliza marejesho tutakupa nini?
Safi sana.
Kadi yako.
Kadi yako.
Ukafanye shughuli zako kwa sababu inakuwa ni mali yako halali. Mmeshamaliza yale marejesho. Mnaenda kufanya nini? Uchakataji wa uongezaji wa thamani ya karanga, sawa. Tunatengeneza siagi, kubangua karanga na mambo kama hivyo hapo, si ndio? Kwa hiyo unapokuja pale sisi tutakupa kwamba chukua mashine hii hapa, ila tu mandate na authority ya ile mashine itabaki pia kuwa kwetu mpaka utakapokamilisha marejesho ya nini? Ya ile fedha.
Sawa sawa.
Ya
Na marejesho yanakuwaje? Unaanza wakati gani?
marejesho yanakuwa baada ya miezi mitatu ya matazamio kupita. Si mwezi wa tatu sasa hivi tumekupa pesa, umechukua. Unaenda kuanza kufanya nini? Uzalishaji. Kwa hiyo utakuwa na miezi mitatu ya matazamio. Ile shughuli unaofanya trend yake ipoje?
Yaani miezi mitatu kabla ya kuanza.
Kwa hiyo baada ya miezi mitatu unaanza kurudisha au
Unaanza kurudisha polepole, mnapiga hesabu kile kiasi cha fedha ulichochukua. Kama umesema utarejesha kwa mara nyingi sana inakuwa ni miezi 12. Kwa hiyo utajua umechukua milioni 1, si ndio? Katika miezi 12 kila mwezi utarejesha shilingi ngapi? Unagawanya na ile miezi yako mingapi?
12, yeah.
12. Kwa hiyo kama utakuwa na nguvu zaidi sawa. Kama utachea utashuka chini ya kile kiwango cha marejesho ambacho ulisema, pia tunaomba tupate taarifa na tupate sababu za nini? Za kile kiasi kushuka. Baada hapo tutakwambia basi jitahidi kwa muda mwingine ifanye nini? Uzidishe juu kidogo. Na ukizidisha pia itakupunguzia nguvu ya kurejesha mwezi unaofuata, kwa sababu kuna muda unakuta ile trend ya uzalishaji inapanda. Unakuta una make vizuri, unapata pesa nyingi kidogo.
Nyingi, yeah.
Kwa hiyo tunakushauri ili upunguze workload ya mbele, lazima ulipe mapema afu kwa kiasi chake.
Mapema. Sawa sawa, kwa kiasi chake sawa.
Nilikuwa na swali lingine dogo tu. Swali langu ni kwamba inapokuwa kikundi kina watu 12, mkopo umetoka milioni 25 katika kile kikundi, huwa wanazingatia mgawanyo wa asilimia nani kachukua kiasi gani, kiasi kwamba akishindwa marejesho kufanyika, kila mmoja anadaiwa kutokana na kiwango alichogawiwa kwa mujibu wa mgawanyo.
Na mara nyingi tunashauri kuwa kazi ya kikundi. Kwa hiyo mara nyingi inapotokea kwamba imetokea watu wameshindwa kulipa, si ndio? Tunaangalia kile kiasi, labda mmechukua shilingi 10,000 mkopo. Mko watu 10, si ndio? Tumelipa, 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 tumelipa katika uzalishaji wetu ikabaki shilingi 30,000 na nilia shilingi 7,000. Labda ikabaki shilingi 3,000 kwenye ile 10,000. Tumelipa 7,000 ikabaki 3,000. Kwa hiyo lazima tuje tukae chini tuangalie. Wote tulikuwa tunafanya shughuli za uzalishaji. Changamoto imetokea hapa, tumeshindwa kulipa kwa wakati, tunafanyaje? Tunakaa chini wote. Tunaona utaratibu tuliokuwa tunaufanya.
Labda kila mtu alikuwa anarejesha au tulikuwa tunategemea ile kazi ya kikundi. Kwa kama ni kazi ya kikundi, mtakaa chini mtapiga hesabu kwamba mzigo tuliobaki nao ni hapa shilingi 3000, tunagawana kwa watu 10, 3000 inakuja shilingi ngapi? Kama ni senti 10 10, inabidi kila mtu afanye marejesho ya nini? Hii senti 10 ili tuweze kulipa ile deni la watu.
Kwa hiyo jukumu la kikundi kizima.
Ndio, ni jukumu la kikundi kwa sababu ni mikopo ambayo unatoka kwa kikundi, si kwa mtu personal. Ila kuna nafasi ya upendeleo kwa watu wenye mahitaji maalum. Wenyewe unaweza kuomba hata mtu mmoja.
Ala.
Kwa watu wa mahitaji maalum, kwa sababu unajua muda mwingine hawa watu kupatikana. Unaweza kukuta kwenye kata mko watu watatu, wanne, so unakuta muda mwingine kwenye hao watatu wanne kuna wale wengine unakuta kidogo unakuta kunakuwa na zile changamoto ambazo unakuta hata kuoni biashara au kufanya mambo mengine, shughuli nyingine za kiuchumi inakuwa ni ngumu. Kwa unakuta uko peke yako, una uhitaji, unafanyaje? Huwezi ukaanza kumlazimisha mtu kwa sababu muda mwingine unakuta hawezi akajitolea ridhaa. Yuko chini ya usaidizi wa watu wengine. Kwa hiyo unakuta hata mtu mmoja unafanya nini? Unaruhusiwa.
Kuna muda napataga changamoto namna ya kusema huyu kwa namna alivyo hivi ndo tuseme ana uhitaji maalum. Yaani keke sijajua, unajua hizi changamoto.
Watu mahitaji maalum tunasema ni walemavu.
Kwa sababu kuna mwingine anaweza kukwambia huyu jamaa yuko poa, mwingine akwambia huyu ana uhitaji maalum.
Hamna, unajua kuna vitu vingine vinaonekana, si ndio?
Mnafanyaje?
Tukisema tumekaa na Bwana Kikeke hapa. Leo utasema Bwana Kikeke yuko sawa. Na kuna siku nyingine utasema Bwana Kikeke hayupo sawa.
Sawa.
Kwa sababu hata afya ya akili pia unajua kuna muda nao ni changamoto kumjua mtu, si ndio? Lakini ukikaa naye mara mbili mara tatu, hata katika mazungumzo unaweza kugundua kwamba hapa kuna namna, hapa leo huyu mtu yuko sawa. Lakini kuna wale wengine wanaonekana mtu ni mlemavu wa mkono, mguu, shingo, vitu kama vile pale. Lakini kuna muda mwingine kuna ile afya ya akili, si unanielewa, nao ni changamoto ambayo kuna muda unapokaa na unafanya mazungumzo na huyu mtu, kuna kitu unakigundua inakusaidia kufanya nini? Maamuzi. Kwa vitu kama hivyo.
Kabla mnawasiliana lakini na wataalamu wa kitabibu.
Ndio.
Yeah.
Tunawasiliana nao.
Sawa, sasa Ramabi.
Na nakusikia vizuri kabisa. Kuna mwisho hapa angetumalizia tu, wako 10, 11, mmoja amefariki. Kuna kuwa na makubaliano kwamba anapofariki mmoja mrithi anakuwa nani? Ni wale wale wenzake au kuna namna nyingine kwenye familia?
Sawa. Mara nyingi anapotokea mmoja kafariki, kwa sababu ni wanakikundi ndio aliingia makubaliano, kwa hiyo inabaki kuwa chini ya kikundi. Na hii mikopo kumbuke, katika kikundi hamruhusiwi kuwa watu wa familia moja. Hamruhusiwi kuwa watu wa familia moja.
Familia moja.
Lazima muwe watu wa familia tofauti tofauti, kuepukana na hizi changamoto kwamba tunanufaisha familia moja, sio kuna upendeleo. Na hii mikopo jamani, mkumbuke. Sawa. Tunawawezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Na mara nyingi makundi tunawatazamia, kuna makundi ya watu ambao ndo wanakuja. Wanakuja katika maeneo yetu, wanakuja kwa sababu wanakikeka. Unaenda sasa hivi kuomba mkopo, ndugu yangu, unafanyia shughuli gani? Tayari kidogo kwenye game unakuta mtu tayari ulishawahi, si ndio? Kidogo umejipata kiasi chake. Sasa hizi fedha unajua kupa na kuna muda mwingine inakuwa ni ngumu sasa, sababu tutasumbuana. Tutasumbuana kwa sababu utaanza kusema nyie mlikuja kunitia mimi nuksi vitu vya mfumo huu, kwa sababu pia umeshajipata, unaweza kujiinua. Kwa hiyo unakuta muda mwingine tunatizamia hao watu wenye uhitaji sana.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.